Leo katika hii shughuli ya kusaini hii Memorandum of Understanding kati ya TAMFI ambao ni Association ya Microfinance Tanzania na SBFIC ambao ndio wao wahusika watakao kuwa wanatoa huduma hii ya kuelimisha, kutoa elimu kwa especially ni kama watoto wa shule ambao tunategemea hawa watakuja kuwa wateja wazuri kwa siku za mbeleni kama watapatiwa uwezo wa kujua nini maana ya savings na financial management, ambayo wakija kuwa wakubwa itawasaidia na watakuwa wamejengeka sana katika masuala ya kutawala fedha zao, na pia katika kujenga uwezo na uelewa sana sana kwa wafanyakazi wa Akiba kuhusu umuhimu wa kuweka akiba, wa kuweka savings, ambayo inakuja kuwasaidia katika kukidhi mahitaji au wanapokuwa na uhitaji wa hela, sio lazima wakimbilie kwenye mikopo. Tunawakaribisha sana Akiba na tuko tayari kufanya kazi na nyie. Yeah. Tutashirikiana kama memorandum hii inavyotuongoza kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo ambayo tumejiwekea kwa pamoja.
Mimi kwa majina naitwa Winnie Terry na niko hapa nawakilisha shirikisho la asasi zinazotoa huduma ndogo za fedha au kwa Kiingereza inaitwa TAMFI, Tanzania Association of Microfinance Institutions. Na mimi pia napenda niungane na wenzetu kwamba leo ni siku kubwa na ni nzuri na tuliokuwa tunaisubiri, kwa sababu leo tunasaini mkataba ambao utasainiwa kati ya TAMFI, AKIBA Commercial Bank na Savings Bank for International Cooperation. TAMFI sisi tuna shirikisho letu linaunganisha mabenki, asasi zisizochukua amana, asasi ambazo ni vikundi vidogo vya kijamii vya kifedha. Ni tuseme kwamba organization au institution yoyote Tanzania ambayo inafanya huduma ndogo za fedha ni wanachama wa TAMFI. Akiba ni mwanachama wa TAMFI kwa muda mrefu kuanzia mwaka 90, ni kati ya waanzilishi waliokuwepo, na ni kwa sababu kama benki ina dirisha ambalo linatoa huduma za fedha kwa ajili ya wajasiriamali wanaofanya biashara ndogo ndogo. Na kwa kweli tumefurahi kwa sababu tulikuwa tunatafuta benki ambayo itafanya kazi ya kujengea Watanzania uelewa wa kuweka akiba na umuhimu wake. Na kwa hiyo basi benki ya Akiba itakuwa na jukumu kubwa la katika mashirikiano haya kwa ajili ya kujengea uwezo kwa kwanza na wafanyakazi kwanza, kwa sababu wafanyakazi watakapokuwa na utamaduni mzuri wa kujengea akiba wataweza kuongea mahali pote hata na wateja wao. Na wengine ambao watajengewa uwezo huu wa kujiwekea akiba ni watoto wa shule ambao kama alivyosema Mrs. Swai kwamba ukianza na mtoto akiwa mdogo kujiwekea akiba atakuwa na ule utamaduni mpaka atakapokuwa mkubwa. Na pia mashirikiano haya yatapelekea pia katika kushirikiana pamoja kwa ajili ya wiki ya akiba ambayo ameisema Mr. Sape, ambayo itafanyika na itakuwa na itajumlisha watu wengi, na pia ni kama tutafanya publicity. Swala la akiba liwe ni swala la utamaduni wa Watanzania wote.
And in East Africa, just to be brief, we have two projects. One is vocational education, which encompasses financial education, financial literacy. As Mrs. Swai said, mostly we train our young children to be responsible savers in the future. But definitely we don't end with the children. We also have financial literacy for the adult. But still, secondly, we deal with the strengthening of our partner, or rather our partners, to make them operate professionally.
And this aspect in Tanzania, we have four partners. We could extend to your organization, but we have TCDC, and we have TAMFI, we have Self Microfinance, we have Karudeka, now we have AKIBA Commercial Bank, as well as we have SCCULT, or rather the Savings and Credit Cooperative Union League of Tanzania. So we and Akiba, as we are signing this memorandum of understanding today, will go much to seeing two things happening. One of it, we are thinking of the future, how we'll continue the collaboration. And for that matter, the two aspects are, we are going to work with Akiba in putting a real savings culture for the staff as a starting point. But again, since we want our children to understand more about financial education, we expect to work with Akiba and TAMFI being the umbrella for the microfinance sector on the Savings Week, which will be this year, November or October, end of October, around 26th. That's when we are going to have the Savings Week. And this Savings Week will be done in Mwanza, Furahisha Grounds, and Kayanga.